Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Ni matumaini yangu umzima wa afya na endelea kufurahia, lakini pia kupata zile taarifa ambazo tutakuwa tunakusogezea hapa kupitia Gangana Info Channel. Na moja kwa moja na kwenda kusogezea kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na hapa taarifa kubwa ni kutoka kwa Wizara ya Ujenzi, ambapo kuna taarifa ambayo inasema kwamba Disemba 30 mwaka 2024 daraja la JPM Magufuli Kigogo Buswisi kuanza kutumika. Injinia Pasco Ambrosi amethibitisha kuhusiana na taarifa hizi hapa. Daraja la JP Magufuli Kigogo Buswisi lenye urefu wa kilomita 3.0 na barabara unganishi kilomita 1.66 linatarajiwa kuanza kutumika tarehe 30 Disemba mwaka 2024 likiunganisha barabara kuu ya Usagara Sengerema Geita zenye urefu wa kilomita takriban 90. Daraja hilo linajengwa urefu wa kilomita 3.0, upana mita 28.45, unajumuisha njia mbili za magari carriageways zenye upana wa mita 7.0 kila upande, njia ya maegesho ya dharura mita 2.5 kila upande, njia za watembea kwa miguu walkways mita 2.5 kila upande, eneo la kati linalotenganisha uelekeo tofauti wa barabara Miriam mita 2.45, kingo za magari yani guardrails curb zenye mita 0.5 kila upande na kingo za watembea kwa miguu mita 0.5 kila upande. Akizungumza mara baada ya kukagua hatua zilizofikiwa za ujenzi wa daraja hilo, meneja wa wakala ya barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Mwanza, Mhandisi Pasco Ambrose amesema kuwa daraja hilo linajengwa na kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation ikishirikiana na China Railway 15 Bureau Group Corporation kwa gharama ya shilingi bilioni 592.6 bila asilimia 18 yani vati. Amesema kuwa kwa ujumla mradi huo umeshatoa jumla ya ajira zipatazo takriban 29,211 tangu kuanza kwake tarehe 25 Februari mwaka 2020, ambapo asilimia 93.33 sana ajira 27,262 ni wazawa wa na ajira 1949 sawa na asilimia 6.67 ni wageni. Amebainisha kuwa utekelezaji wa mradi huo umefikia asilimia 88.61 dhidi ya 91.70 asilimia ya mpango kazi namba 5 ulioidhinishwa, huku vifaa na mitambo ya ujenzi vilivyofikia eneo la kazi hadi sasa vimefikia asilimia 99. Mhandisi Ambrose amezitaja faida zinazopatikana baada ya kukamilika kwa daraja hilo kuwa ni pamoja na kupunguza muda wa kusafiri na uwepo wa uhakika wa usafiri masaa 24, kuondoa msongamano wa magari uliokuwa unatokea kwenye feri. Litakuwa kiungo muhimu kwa mkoa wa Mwanza na mikoa inayozunguruka pamoja na nchi jirani, na pia daraja hilo litakuwa kivutio muhimu kwa mkoa wa Mwanza na ni nembo kwa nchi ya Tanzania. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inatokea kule mkoani Mwanza ambapo inazungumzia kuhusiana na daraja la JP Magufuli Kigogo Buswisi kuanza kutumika, ambapo Engineer Pasco Ambrose ameweza kuthibitisha kuhusiana na taarifa hizi hapa ambazo zilikuwa zikizungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia ametanabaisha kwamba ujenzi, yani kukamilika kwa daraja hili hapa kutainusuru baadhi ya mikoa ambayo inapatikana huko Mwanza kutokana na msongamano wa magari, yani zile foleni. Sasa kupitia daraja hili hapa itakuwa ni suluhisho kamili kwa yale matatizo ambayo yalikuwa yakiwakumba wananchi ikiwemo katika upande wa usafiri. Bamileti Jackson Jambele hapa ni Gangana Info Channel, endelea kutufuatilia.